Hatuelewani. Tunazungumzaje? Na wanasema hakuna amani, hakuna injili ya amani. Wakasome Waefeso sura ya 6 mstari wa 15, anaandika na injili ya amani. Ehe. Ukikosa amani, amani ni tabia ya Mungu. Amani ni tabia ya Mungu. Ukiona mtu ana amani, shida nyingine hiyo. Kwa hiyo mimi nawafikia kwa njia hii. Hapa naposema, hata sasa hivi hapa wananisikia. Kama watanisikia, wataangalia kwenye clip, wananisikia. Hii media zimenisaidia sana, na media ziendelee tu. Ukiitumia vizuri, mambo mazuri. Ukiitumia vibaya, yani media ni wewe mwenyewe unavyotafsiri maisha yako. Tafsiri ya maisha yako. Ukitembea bila nguo itakutoa. Ukivaa suti vizuri itakutoa.
Wewe tunaambia.
Yenyewe ipo tu, ipo. Wewe na maisha yako, wewe ndio unaifanya ifanye nini? Haiwezi kuja. Mimi mwanzoni nilipoanza kuzungumza na media, watu wengi wakanisema bwana wewe, hao watakudhalilisha. Sijaona kudhalilishwa ndio nimejulikana. Kujidhalilisha unajidhalilisha mwenyewe mazungumzo yako. Yaani hapa nyinyi hamji kuniandikia sema hiki sema hiki, tunaulizana hapa hapa. Lazima useme hiki. Kwa hiyo watu wanapolani media, mimi nashangaa sana. Media ukizitumia unafanikiwa sana. Zinakutambulisha, utajulikana na watu, zitakutengenezea hali mazingira mazuri ya kiuchumi. Ujumbe wako utafika kwa watu wengi ambao kwa njia moja ama nyingine usingewafikia. Mimi nakutana na viongozi wakubwa tu wa serikali, lakini wamenisikia huko kwenye media. Kwa hiyo mimi njia yangu ni hii. Kuna watu njia yao ni kwenda kuwaona ana kwa ana, na ndio ufunuo wao. Lakini pia kuna nafasi katika ngazi gani watu wanaambiana kwenye ngazi pia. Sasa ukikaa huku wafikia unaporomosha mitusi, sasa unatafuta jambo lingine.
Okay. Sawa. Natamani tumalize na hili swali la mwisho kabisa. Actually linatuhusu sisi vijana kwa sababu ya tumeona bwana, kuna vijana sasa hivi tuna fall in love, tunawapenda wanawake kwa sababu ya sifa za nje, shape, makalio makubwa nini, na hiyo imekuwa ni sababu kubwa hapo. Na sababu nyingine ni kwamba kuna mwanaume anakuwa labda na mwanamke wake, wanakaa muda fulani hivi, akikumbuka baadhi ya vitu wanakuwa wanarudiana. Na kuuliza hilo kwa sababu tumeona mfano wa msanii mkubwa mmoja wapo kibongobongo, huyu Harmonize kama sikosei, ni mtu ambaye anahangaika tu na sifa yake kubwa ni kupenda wanawake wenye makalio, lakini imekuwa kama ni shida vile vijana wanapenda makalio, afu mwisho wa siku wanasahau kwamba wanaweka ndani sio makalio, wanaweka ndani ni wake. End of the day anakuja na kukuta mavitu mazito. Kwa kweli take yako ni ipi, mwanaume kumpenda mwanamke kwa sifa za nje, kalio, shape, nini?
Hivyo nao sio mbaya. Wewe mwanamke anayekufurahisha. Ili baadaye mwishoni uone raha hata kutembea naye. Mtu mmoja alinifuata akasema, mchungaji, mimi na mke wangu mzuri nani? Sasa oh, alio mwanamke yule ni mkubwa, yeye mdogo. Chini mwembamba, juu mnene huko. Jamaa akaona sura ya yule mwanamke kama sura ya limao, sio ya epo. Ana sura ya limao. Jamaa alipata ule muhemuko wa nini? Unajua kuna mihemuko aina 4. Kuna urafiki wa aina 6, kuna vipimo 10 vya uchumba, masuala 39 ujanani. Sasa akaimuka na muhemuko wa uzinduzi wa albamu tu, sio wa kuoa, ule muhemuko wa ujana. Ukizubaa hata mbuzi unaweza ukamsea. Ule muhemuko ule wa bare sio mchezo. Unataka watu wawekwe watulie. Kwa hiyo akaimuka na muhemuko ule akaona sawa tu. Baadaye ndo akatia mimba akazaa. Sasa anamwangalia anaona hii balaa lingine. Ndio maana watu utakuta wanakimbiza wake zao barabarani humo. Maana alimuoa mwembamba, baadaye alitaka mwanamke mwembamba akanenepa. Akikumbatia kama mbuyu, mikono haishi. Ndio anampeleka barabarani, utafikiri uko jeshi la akiba. Kutwa nzima wanazunguka. Lakini wewe mwanamke anayekufurahisha, hata kama anabadilika vyovyote vile akufurahisha kwanza. Mtazamo wa nje ni vizuri. Wewe siku mimi kama hivi mfupi hapa, ni wewe mwanamke mrefu sana, akinitanguliza mbele kama mjukuu wake. Ni wewe mwanamke tunafanana pia. Kwa hiyo muonekano wa nje ni mtu anaamua mwenyewe, ni vizuri.
Kwa
Muonekano, lakini kitu cha msingi ni tabia njema. Ndani yukoje tabia yake. Kwa sababu muonekano wa nje ni siku 90, wataalamu wanasema unazoea. Yaani shape, hips, siku 90 tu. Unahangaika nayo ushazoea, unatafuta mwembamba. Asiyekuwa na hips. Kwa hivi ni vitu unavizoea. Kuna mtu anaweza kusema mwanamke anamwacha kwa ajili ya nini? Ashamzoea. Wewe unatamani ungempata wewe leo. Hivi vitu vya nje sio vibaya, lakini kitu cha kwanza cha ndani, mtu huyo mcha Mungu anakujali. Kuna vipimo 10 vya uchumba. Maneno yake akikasirika, neno lake la kwanza. Kwa mfano wewe unamwendea msichana ukimwambia nataka nikuoe, akisema sitaki, usimbembeleze. Hiyo ndio sauti yake ya kweli kwenye psychology. Ukimkwaza ile sauti itarudi ile. Nilikataa mimi. Nilikataa, ile sauti itarudi tu. Wanawake wana tahadhari.
Wao wana mlango wa sita wa fahamu, wa hisia. Anahisi kwamba huyu tapeli au mkweli. Ndio anakuambia nipe muda. Hawezi kusema sitaki. Ukimsikia msichana unaambia nataka nikuoe, ukimsikia anasema sitaki, usimbembeleze. Hivyo ndivyo alivyo, ndio sauti yake ya kwanza kwenye maisha. Kwa hiyo mimi nafikiri muonekano, lakini kama bado chukua mwanamke ambaye mke wa ujana wako. Usichukue mwanamke parachichi zote zimeanguka. Na ukitembea kama unacheza step balaa lingine hilo. Wewe ni vizuri uchukue mwanamke wa ujana wako mdogo mdogo tu, parachichi ziangukie kwako, sio anakuja zimeshaanguka tayari.
Noma.
Unapiga jeki mbili mbili. Wapi? Hiyo balaa lingine hilo. Ulikuwa wapi unaoa bibi?
Sawa sana. Bana.